Mzee Mcheka Mwezi anamwambia yule kijulanga, vipi wewe mbona umedhoofika sana? Vipi wewe mbona umedhoofika sana? Halafu nazidi kukonda siku hadi siku na nywele zako zimekuwa kama fidodido. Halafu yule mjukuu wake akamwambia, baba, nimezama katika nyonda. Halafu yule mzee Mcheka Mwezi naye akamwambia, wewe ninavyokuona hujazama katika nyonda, lakini umevama katika nyonda. Yaani kuvama ni kuzama zaidi. Umezama kweli kweli. Umevama katika nyonda na nyonda imekupa nyonde nyonde. Nyonde nyonde ni nini? Nyonde nyonde ni ile hali ya ugonjwa usiosikia dawa. Ndio tunasema nyonde nyonde. Sasa anamwambia nyonda imekupa nyonde nyonde. Nyonda ni nini? Nyonda ni kuzama katika mapenzi. Kuzama katika mapenzi ndio tunasema nyonda. Wewe umezama katika mapenzi. Kuzama katika mapenzi ndiyo tunasema nyonda. Halafu na nyonda imekupa nyonde nyonde. Nyonde nyonde ni udhaifu wa mwili au ni nini? Ni ugonjwa usiosikia nini? Usiosikia dawa. Wewe unakunywa dawa lakini ugonjwa bado bado. Bado bado hauendi. Ndio tunasema umevama katika nyonda na nyonda imekupa nyonde nyonde. Lakini kwa nyonda inakupa nyonde nyonde, nyonda ni kule kwa mtu ambaye ni wa jinsi ya tofauti na anasema yule kijana yule kabisa, nimezama katika nyonda na yule mzee Mchekea Mwezi naye akamwambia hujazama lakini umevama katika nyonda na nyonda imekupa nyonde nyonde. Ndiyo yule Mariamu. Mariamu ndiye amekupeleka mtaputa namna hiyo na uso umekupalama. Na wewe namna ninavyokuona wewe nywele zako zimekuwa fidodido. Nywele zimekuwa fidodido. Wewe hujazama, umevama. Umevama katika nyonda na nyonda imekupa nyonde nyonde. Umevama katika nyonda kabisa. Halafu yule baba anamwambia yule mjukuu wake, nenda kamuone nyoko, nenda nyumbani kamuone nyoko. Unajua watu wanadhani nyoko ni tusi. Hapana, kumradi nyoko si tusi. Nyoko ni nini? Nyoko ni mama. Nyoko ni mama, na huenda kwa Waswahili wanasema nyoko yupo. Maana kwamba mama yupo. Nawe ndio unasema ndiyo mama yupo au nyoko yupo. Mama yupo ama hayupo. Nyoko si tusi kabisa. Ingawa sasa hivi Waswahili ukisikia ukisema nyoko wanasikia ni tusi. Hapana, nyoko si tusi. Si tusi, wanadhani umetukana, lakini hivi kabisa katika kamusi sanifu ya Kiswahili neno nyoko, nyoko ni mama. Kumradi kama utakuwa unadhani nimekutukana, lakini sijakutukana ndugu Mswahili. Lakini anamwambia nenda nyumbani kamuone nyoko, mimi ninavyokuona wewe ukibaki hapa mjini unaweza ukajikita wewe katika hali hii ya mapenzi, ukavama na kuzama katika nyonda, na nyonda ikakupa nini? Ikakupa nyonde nyonde. Sasa nyonde nyonde ni nini? Nyonde nyonde ni ile hali ya ugonjwa usiosikia dawa. Na nyonda ni hisia kali za mapenzi juu ya mtu fulani wa jinsi ya tofauti. Ndiyo tunasema nyonde nyonde. Langu jina ni Jean Claude NIYOMUGABO wa bado wa Katabao Fakir. Nayayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Na.